Hi, sasa nilitoka training Februari ya Saudi hadi saa hii sijasafiri, kwani nini inaweza kuwa shida? Juu nikiuliza agent anashinda anaishi ati sijapata boss, ananijibu ati sijapata boss. Please nijibu. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. I do also read comments and questions from my fans, and I'm so happy to answer them. So this is one of them I'm answering. This lady alifanya training February, but she has not traveled. Akiuliza agent wake anamwambia hajapata boss. So I just want to make it clear. The agent is right. If you have applied to go to Saudi Arabia, maybe you are through a training, there is that profile that you created, your CV, the one you created with your agent. Ukasema mimi nimesoma nikafika class 8, mimi nimefika form 4, mimi nimemaliza campus, mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. There are those details that you give out. Wakakuchukua picha yako wakakuweka kwa portal. Hiyo portal ya kazi. Sasa boss akiangalia vile tu unaweza angalia Facebook, you like, kama hujapenda mtu una scroll. So hivyo ndio wanafanya, wanaweka hizo picha zako online. Sasa bosses wanachagua. Akiangalia hivi anasema sio huyu, sio huyu, sio huyu. So that means hujapata boss mwenye amekuchagua. So you are, usiharakishe. I think patience pays. Kuna mwingine under this comment amesema mimi nilifanya last year March mpaka nika give up. It is because hukuchaguliwa. Hii mambo ya kuchagua online ni kama dating online. So hujapata boss mwenye anakununua. So be patient. Hata kama ulimaliza training, the moment utajua unaenda ni wakati umefanyiwa medical kubwa. Medical kubwa sasa unapata umepata boss ametuma pesa, uko tayari sasa kusafiri, hapo ukai sana. But for now jua umeweka kwa system, bado bosses ukichaguliwa utachukuliwa. I think I've answered to my level best. So in case kama kuna kitu hujaelewa bado utauliza. So kama hujachaguliwa na boss, sasa utaenda wapi? Though kuna wengine ofisi wengine wako na tamaa ya pesa, mtu anabeba wasichana wengi wanaenda wanateseka huko kwa maofisi na hawana kazi. But kama hujachaguliwa na uko nyumbani, you can still continue making flowers from home ukisubiri. Thank you.